Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya tarehe 30 mwaka 2019, tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari nchini Tanzania Erick Kabendera wameiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam kulielekeza Jeshi la Magereza mteja wao kwenda kupimwa katika hospitali ya serikali. Wakili wa utetezi Jebra Kambole amedai leo Ijumaa Agosti 30, 2019 mbele ya hakimu mkazi Janeti Mtega baada ya wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon kueleza upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika wakati kesi hiyo ilipotajwa. Wakili Kambole amedai usiku wa kuamkia Agosti 2, 2019 mteja wake akiwa gerezani alianza kuumwa na hadi leo ana shida ya kupumua. Wakili Wankyo amedai swala la ugonjwa hakuna mtu anayeweza kupingana nalo, lakini hawezi kulielekeza Jeshi la Magereza kwenda kupima katika hospitali fulani.
Gani? Kimsingi mahakama upande wa serikali umesema kwamba upelelezi bado unaendelea, kuna maeneo anafanyia upelelezi, na upande wetu sisi tumetoa hoja mbili. Moja, kusisitiza juu ya upelelezi ukamilike kwa wakati, lakini mbili, juu ya afya ya mteja wetu. Na tumeeleza mahakama kwamba mteja wetu ni mtu ambaye anaumwa, anahitaji matibabu ya kina, kuchunguzwa ili kujua kinachomsumbua ni nini na anaumwa nini. Na ndugu na watu wengine wa karibu hawajui mteja wetu anaumwa nini. Kwa hiyo tumeiambia hiyo mahakama ielekeze hivyo. Mahakama imetoa oda kwamba kwa upande wa serikali wamesema wataendelea kupush juu upelelezi uweze kukamilika kwa wakati, lakini mahakama imesema juu ya amri ya Eric kwenda kutibiwa hospitali ya Muhimbili tusubiri hakimu muhusika ambaye ni Mheshimiwa Rwizile ambaye leo hakuwepo aweze kuelekeza juu ya hilo kama ataona inafaa. Lakini kimsingi shauri limeahirishwa mpaka siku ya tarehe 12 mwezi wa 9.
Kama kuna majina ambayo katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally anayarudiarudia, basi Paul Makonda na Albert Chalamila hayawezi kukosa kwenye orodha hiyo. Na takribani mara tatu alipoyataja hadharani alihusisha na mafunzo maalum ya uongozi kwa ajili ya kufanya wawe bora. Bashiru alisema hilo katika siku yake ya pili ya ziara wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, akisema wana vipaji vya uongozi na kana kwamba ameshawaorodhesha kuwa wanufaika wa kwanza wa mpango huo unaotokana na maelekezo ya mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli. Dr. Bashiru amesema malengo ya mpango huo ni kuhakikisha vijana wa kizazi cha sasa wanabeba deni la ukombozi wa Afrika dhidi ya wakoloni waliorejea kwa majina mengine.
Jana mtakumbuka imeruka klipu katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Bashiru Kakurwa alitoa kauli alipokuwa pale Dar es Salaam kwamba kumekuwa kuna haja kubwa sana ya kuwaandaa vijana ili waje wawe viongozi shupavu kama walivyokuwa viongozi shupavu akina Mzee Nyerere, akina Kawawa, akina Mandela, akina Nkrumah, akina Aimé Césaire, akina Amilcar Cabral na watu wengine wengi sana viongozi katika ukanda wa Afrika na duniani kote kwa ujumla. Lakini kwa sehemu kubwa alichokuwa anakizungumzia, alizungumzia yeye kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini si tu kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, kama mwalimu, kama mtu anayeweza kutupa direction sisi vijana, kwamba yeye hata sita kutuambia ukweli na hata sita kutukaripia na hata sita kutuonya.
Ushindani wa mashirika ya ndege ya Afrika Mashariki katika anga la ukanda huo umeanza upya baada ya shirika la ndege la Uganda kuanza safari za moja kwa moja kutoka jijini Kampala, Uganda kwenda Dar es Salaam. Uganda Airline Agosti 30 imefanya safari yake ya kwanza kuja Dar es Salaam moja kwa moja, ambapo sasa itakuwa ikigombea abiria na shirika la Air Tanzania na imefanya safari ya Dar es Salaam kwenda Uganda kupitia Kilimanjaro na lile la Kenya. Hata hivyo, mkuu wa biashara wa Uganda Airline Jennifer Bamutaruki amesisitiza shirika hilo halijaja Dar es Salaam kushindana na mashirika mengine tayari yanafanya safari hiyo, bali kuungana nao katika utoaji wa huduma za usafiri wa anga ambazo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi.
I'm Commercial Director, Uganda Airlines. We fly Entebbe, Dar es Salaam direct. Dar es Salaam, Entebbe direct. Every day, Monday to Sunday. It's our first day to come to Dar es Salaam, and we're very excited because Uganda Airlines was not flying for over 20 years.
But today is the first time in those years, and we promised the public we will start flying to Dar es Salaam on the 29th, and we're here. Yeah, we'll be flying every day direct Entebbe, Dar, Dar, Entebbe.
Na katika michezo na burudani, katika mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya JKT Tanzania, mara baada ya kumalizika, kocha Patrick Aussems amesema wachezaji wake katika dakika 20 za mwisho walicheza na kufanya vitu kama watoto. Aussems alisema hayo baada ya timu yake kuongoza kwa mabao 3-0 kabla ya JKT kupata bao la kufuta machozi, kuwa walianza kucheza mpira kwa madaha kana kwamba sio timu kubwa ambayo inacheza ligi ya juu, jambo ambalo hakufurahishwa nalo. Na hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.